Location bado ni Gwambina Lounge ambapo linafanyika tukio kubwa kabisa kutoka kwa Brothers ambao walifanya vizuri and of course wengine wanakuja na kufanya vizuri pia, lakini kati ya watu ambao wamewasili hapa na of course wapo hapa ni Brothers Solid Ground Family. Yeah, heshima zenu brothers.
Eh bwana, ndio mambo vipi?
Fresh kwema.
Frengwa eh?
Wema.
Mambo yanaenda.
Kama kawa.
Toka happy birthday hatujaonana tena mjini.
Ni kweli kimya kingi ambacho kina mshindo mkubwa sana. Sababu mpaka sasa hivi tuna ngoma kama 7, lakini nataka tutoe kama ngoma 5 tuweke kwenye EP. Ili tufanye balaa. Kuna ngoma kama wanasema Red Carpet, kuna ngoma kama inaitwa Situnike Kizembe, e bwana ndio bwana jambo langu, au kuna jambo letu inaitwa, kuna bize kwa kuchati. Kuna ngoma kibao tumezifanya zote zimeisha. Kwa muda sio mrefu ndani ya miezi miwili hapa tutakuwa tushamaliza kutoa hiyo EP yetu.
Okay. EP na collaboration labda.
No, EP tunaifanya wenyewe kwa sababu unajua wanasema unapokuwa nje ya msitu huwezi kujua msitu, na ukiwa ndani unaujua msitu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumeusoma mchezo, na kama tumeusoma mchezo tukagundua kwamba tunaweza kubadilika nao kama kinyonga. Wakiweka blue tunaweka kijani. Umeelewa? Kwa hiyo EP tunafanya wenyewe kwa sababu magoma yetu yanaishi na yataendelea kuishi na uwezo tunao. Hatuna haja ya kuweka mtu kwanza. Yeah.
Tukitoa zikishatoka sasa zikiiti ndio tunachukua mtu, kwa sababu sasa hivi tukichukua mtu utasikia labda wazee mlibebwa. Sasa hivi vitu hatutaki, wakati sisi tuna uwezo mkubwa wa kufanya kitu.
Okay. Swali langu nitaelekeza kwa brother hapo, brother Big nini. Bwana brother, unaweza ukawapa vijana sasa hivi siri ya mafanikio ya kundi kudumu, kwa sababu tunaona makundi yanakuja miaka miwili mitatu yanapotea. Nyinyi siri ya mafanikio ya kundi lenu kudumu ni hipi?
Siri ya mafanikio yetu kudumu, si ndio? Ndio swali lako katika kundi letu, sawa. Tuna msimamo kwa sababu kundi letu sisi halina majungu, halina unafiki, ni watu ambao tunapendana kiukweli, that's why tuko hapa. Kwa hiyo ndio siri kubwa ambayo mpaka sasa unatuona Solid Ground Family tuko hapa. Asilimia kubwa ya makundi mengi sana watu hawana upendo, ila Solid Ground Family ni watu ambao tumetoka mbali, tukiwa shule, tukiwa wadogo, familia zetu zinafahamiana, wazazi wetu wanafahamiana. Ni siri kubwa sana, lakini kiukweli ni kwamba mpaka sasa hivi unavyotuona hapa tuna upendo wa hali ya juu. That's why ndio maana tuko hapa na tunasoma mazingira ya game, na tulishakuwa na kiapo kikubwa sana katika kundi letu. Kwa hiyo that's why mpaka unatuona hapa. Kwa hiyo siri ya mafanikio makubwa sana katika kundi letu ni kwamba mpaka sasa hivi kwa ajili ya amani na upendo ndio inasababisha mpaka sasa hivi tuko hapa, kwa sababu tumelelewa kwa discipline kubwa sana kutokana na wazazi ambao wametulea tangu tulivyotoka mpaka hapa tulipo. Chief. Yeah.
Sawa, umenijibu vizuri sana lakini tuendelee na hili hapa hili. Mmekuwa ni watu ambao mnakaa muda mrefu bila kuachia ngoma, lakini mkiachia ngoma inakuwa ni hit. Ngoma ya mwisho ambayo nimesikia kutoka kwenu ni Happy Birthday ambayo of course ilikuwa ni hits worldwide kabisa, ambapo leo nilikuwa na mshikaji wangu akaniambia bwana, ngoma ya Harmonize Happy Birthday kama vile amekopikopi vitu kutoka huku hivi kwa jamaa, lakini jamaa design kama wamemezea tu, hawajamchukulia hatua yoyote, wakati tunaona wasanii wengine wanachukuliana hatua wakikopiana vitu vidogo tu. Hii mlifanya kama brothers kumwachia dogo aende mjini au imekaaje?
Unajua hii ni sanaa. Na sanaa ina uwanja wake. Yaani Harmonize kufanya happy birthday hatuwezi kusema kwamba ametukopi. Ni sehemu ya sanaa. Yaani hakuna mtu mwenye hatimiliki ya neno happy birthday. Kwa amefanya. Lakini vijana wanatembelea miguu yetu. Nakupa mfano tu, mfano mdogo. Sisi tuna ngoma yetu ya Kibonge ni Uzembe. Lakini kwenye kichwa chako ukikaa ukifikiria, zipo ngoma matipwa tipwa, zipo ngoma sijui minyama, sijui nini. Kwa hizo ni idea tu. Kwa hiyo vitu kutembea kwenye miguu yetu sio tu happy birthday, ziko ngoma nyingi sana. Kuna ngoma inaitwa Asumani Mlevi, lakini kuna ngoma nyingine zimekuja zikazungumza pombe nyingi tu. Kwa hiyo wanatembea sana.
Ngoja mimi niweke wazi, Harmonize yeye kabla hajatoka alikuta ingoma kwa Mazuu 2012 Happy Birthday. Kwa hiyo nadhani yeye ilikuwa kama ndoto yake kwamba akija baadaye kuiti atakuja kuitoa ngoma kama yeye kaja kutoa ngoma 2017. Sawa. Bosi wake aliyomtoa Diamond. Sisi tunasema Asumani akishalewa, yeye akasema nataka kulewa, lewa, na alitembea na hiyo vitu.
Nakwambia hiyo vitu.
Lakini sisi hatuwezi kuwashtaki wala nini kwa sababu najua ni muziki, ni sanaa, na sisi ni kaka zao tumewatangulia, wakija kutoka kwetu sisi tunasikia fresh.
Huu ni muziki, ni sanaa.
Harmonize akati anatambulisha hii ngoma ashakujua swali kama hilo. Akasema wale mabraza hawana shida, nimependa na mimi nimefanya kitu kama hichi fresh.
Hakuwaomba lakini.
Hakutuomba, ila ashakuuliza swali kama hilo akasema wale mabraza, ila hakutuomba. Na sisi kwetu ni fresh. Haina shida.
Mziki wa vijana unapoelekea sasa hivi mnauonaje brothers?
Mziki wa vijana unaenda vizuri, mziki wa vijana unaenda vizuri, isipokuwa tu kutokana na uswaga za sasa hivi ni kwamba vijana wanaenda kuna wengine wanashindwa kuzingatia maadili, au sio bwana? Lakini wanaimba vizuri, watu wanaimba vizuri, wanafanya vizuri, isipokuwa tu maadili yanapotea. Ila kwa kudhihirisha kwamba mziki hauko hivyo, na ndio maana Makonkodi wenyewe kama hii show tunazungumzia kwamba legendary Music Festival, kwamba tunakuja kudhihirisha kwamba watu walikuwa wanafanya vitu vya msingi, wanaimba vitu vya maana. Mziki sio matusi, matusi hayajengi, matusi yanaharibu kizazi na kizazi. Ukitukana leo hii manake 2030 huko bado watu wataendelea kutukana. Kwa hiyo tunajaribu sisi kufanya mapinduzi kwamba mziki sio matusi, mziki ni kitu ambacho kinaelimisha, kinaburudisha, au sio bwana eh? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo vijana wa sasa hivi wanaimba vizuri, lakini sehemu wanayokosea ni matusi.
Matusi na kuigana sana.
Ndio maana wanafungiwa labda na BASATA.
Na kuigana hivyo kama kuigana igana, unashindwa kuelewa nani ameimba nini, nani ameimba nini, kwamba wote wanafanana, sauti zao zinafanana, yani kwa kuongezea
Na katika kufanya vizuri kwao wana bahati sana. Wana bahati sana kwa sababu kwanza wao wamekuja kipindi ambacho si tushachonga njia, na afu wao wako digitali, sisi tulikuwa analogi.
mitandao.
Sisi tumefanya mambo makubwa lakini mengi hayajapata kuhifadhiwa. Tumefanya mambo makubwa yameishia kufungia mandazi, kufungia chips na kadhalika. Wao wamekuta kipindi kizuri.
Manake kwamba iko kwenye magazeti. Sasa hivi Instagram nini?
Yani wao wamekuta kitu kizuri sana. Wakifanya jambo dogo linaenda. Lakini tulikuwa tunafanya jambo kubwa lakini linaenda kwa udogo. Umeelewa eh? Ndio tofauti yetu kubwa hapo.
Mmesema mna EP ambayo ina nyimbo?
Na nyimbo tutaweka 5, lakini sasa tuna nyimbo kama 7, tutaweka nyimbo 5 kwa sababu ya EP.
Okay, ambayo hamjamshirikisha mtu. Lakini mtapomaliza EP mtategemea labda kufanya collab na msanii gani ambaye kwa upande wenu mnaona anafanya vizuri?
Wasanii wako wengi, itategemea sasa tunakuja na mada gani kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tutaangalia nyimbo yetu inahusu nini na huyo mtu tutamweka kweli ana fit, tutafanya naye.
Lakini ni msanii gani ambaye anafanya miondoko ambayo at least mnaona hii inaweza ikawa inaendana kidogo na mziki ambao mlikuwa mnafanya zamani labda?
Bwana, kuna washikaji ambao wanafanya, lakini kuna wengine ambao wametangulia mbele za haki. Tulikuwa na ndoto sana za kufanya nao kazi. Rest in peace kama Godzilla alikuwa yuko vizuri, tulikuwa tunatamani kufanya naye kazi, Mwenyezi Mungu amemtanguliza mbele za haki. Kuna mtu kama mwingine, wapo washikaji zetu ambao, yani washikaji ambao wanafanya. Kuna Professor J ambaye sasa hivi tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda. Unaona, wapo wanamuziki wa sasa hivi, lakini sasa isipokuwa ni kwamba wanamuziki wengi wa sasa hivi chipukizi bado tunaendelea kuwafikiria jinsi gani ya kufanya nao kazi.
Na kingine kama nilivyokuambia mwanzo kwamba tunausoma mchezo. Unajua wakati tumepiga magoma yetu yale Asmani, Baba Jeni, Mechikali, Bushpati au soma na Kichacha Jeli, alafu tukatulia.
Tunaosoma mchezo ya
Pale tulikuwa tushatoa albamu. Tuna albamu iko mtaani kabisa inaitwa Kadi Nyekundu. Tukasizi. Alafu tukaangalia vijana wanakujaje. Tukaja tukawagongea goma hili linaitwa Happy Birthday. Moja tu 2012.
tatu.
2012. Ile goma linasumbua mpaka leo 2022. Kwa hiyo vijana wa kufanya nao wajiangalie wanapokuja kufanya na sisi. Ni watu wabaya, tuna kila, tuna njaa mbaya.
Underground anapokuja kuwafuata ili awashirikishe kwenye nyimbo, mnazingatia vigezo gani kutoka kwake labda?
Aweze tu kunata na biti, awe na staili nzuri, hata kama hajui kutunga kwa sababu hajui tutamtungia, lakini kikubwa kwanza ajue kunata na biti.
Na kwa sababu ushasema ni underground, tunaweza kumbadilisha kwa sababu sisi sasa legend.
Hicho ndicho kitu cha msingi.
Tunaweza kumbadilisha mdogo wetu, utapita njia hii, utapita njia hii, tutakaa sawa. Kwa sababu tunahitaji kuwashika watu mkono vile vile wafike kwenye nchi ya ahadi kuelekea Kanani. Umeelewa eh? Yeah, vitu kama hizo.
Basi sawa, tuachane na EP, tutegemee kukuona, of course tutegemee kuona labda baadhi ya video, labda tatu au zote sita kutoka kwenye EP yenu.
Yaani kila nyimbo itakuja na video.
Kweli brother, sababu wengi sasa wanatuahidi.
Mimi ndo nakwambia sasa hiyo hifadhi. Leo tarehe 14, siku 15 shabadilika siku. Hifadhi.
Namba zenu ninazo bwana.
Ndio nakwambia yani. Kila nyimbo inakuja na video.
Okay. Bwana, shukrani sana, mimi nimefurahi kupiga interview na nyinyi, nimefurahi kuwaona kwa sababu it's been a long time.
Yeah man.
It's been a while. Bwana, hawa ni brothers kabisa ambao walifanya ngoma ambazo zilienda, ngoma ambazo zilifanya vizuri, and of course wametuahidi kufanya kitu ambacho kitakuja kufanya vizuri pia, na of course wameahidi kuja na EP ambayo itakuwa na nyimbo 5 kali kabisa kama ambavyo wamesema wao. No collaboration, no anything. Brothers kabisa, Solid Ground Family. Wazee wa Happy Birthday too, naomba watupe kionjo kidogo Bush Party, yeah.
Kila kitu.
Kionjo kidogo, watoto wa sasa hivi wajue jue tena.
Say yeah yeah.
Yeah, yeah.
Say yeah yeah yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Say bushy part.
Bushipa mambo shega.
Mambo shega. Leo ndo leo asena mwana bebe jiwe. Iwe siwe lazima kombe nyakuliwe na hii.
Iwe siwe lazima kombe lenye kuliwe na hii. Hii ni mechi kali kati ya timu Kifo na namu wasikilizaji, yeah.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Nyonga nyonga bigi.
Solid Ground Family.
Solid Ground Family.
Hatari hatari. To you.
Babu imenoga eh?
Shukrani sana.
Birthday yako lini babu wewe?
Mwezi wa pili.
Tualike sasa tugonge.
Ushapita.
Bwana, hiyo limeisha kaka.
Mpaka mwakani, mpaka mwakani.
Tualike simu mwakani.
Kani
Inshallah.
Imejua.
limeisha, limeisha.
Tualike
Limeisha brother. Yaani limeisha, limeisha.